Kuna wengine wanasema basi tujipange tu pale barabarani kutoka mataa ya Twalipo kuja mpaka uwanja Uhuru, wachezaji wakipita tuwapigie makofi, nayo hairuhusiwi. Yaani kila mtu akae mbali na Benjamin, asiyehusika yeyote akae mbali na Benjamin Mkapa. Tuvumilie, najua tunaumia, mimi mwenyewe naumia vibaya mno, naumia sana, tunaumia, lakini tuvumilie mechi hii moja, maisha yataendelea. Sasa basi, kwa kuwa watu maumivu ni makubwa mno, watu wanataka kuiona Simba yao, na wana Simba tumeshazoea kukaa pamoja kicommunity, kijamaa, kwa ajili ya kuangalia mechi zetu kwa pamoja. Kwa kuzingatia hilo, mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola akasema wanasimba wasikae kinyonge, wacha tuwaandalie kitu ambacho kitapunguza walau machungu kidogo. Waswahili wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Tumekosa kwenda uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu, lakini Mo Cola ametutengea eneo maalum ambalo wanasimba wote sasa tutakutana hapa kuiona Simba yetu, na eneo lenyewe ni eneo la Mwembe Yanga. Jina gumu sana hili. Eneo la Mwembe Yanga kwa wale ambao walifahamu, iko Temeke, ile si Temeke Mikoroshini ile, lakini ni Temeke karibu na chuo cha bandari Mwembe Yanga. Pale tutakuwepo kuanzia majira ya asubuhi ya saa 5. Tutakuwa na screen kubwa vibaya mno, mita 3,000 screen hiyo. Hamjawahi kuiona eh? Ni mita ni kubwa vibaya mno, unamuona mchezaji kama meli ya mizigo kubwa. Kwa hiyo tutakuwa hapo kwa ajili ya wanasimba kukutana na kuangalia kwa pamoja mechi yetu ya tarehe 19. Tutakuwa na burudani mbalimbali kwa ajili ya watu wa Simba. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwa kutoa burudani. Tutakuwa na mzee wa wivu, mama wivu, na hii nyimbo ya wivu tunaipiga makusudi pale kwa sababu ya kuwa watu ambao wamechelewa kuingia robo finali. Kwa hiyo J Combat atakuwa pale kwa ajili ya wivu, mama wivu, lakini pia DJ C kwa ajili ya 1 2 3 za kuwafanya wanasimba wafurahie. Sisi mechi yetu ya tarehe 19 inaanza na burudani, inaisha na burudani, kwa sababu huu tunaingia tukiwa robo finali, tunatoka tukiwa robo finali. Kwa hiyo tunaingia na mziki, tunacheza, mechi inaisha, tuko robo finali regardless of matokeo, lakini tuko robo finali. Kwa hiyo mziki unaendelea tena Mwembe Yanga tarehe 19. Lakini wote mnakumbuka wiki mbili zilizopita tumezindua kampeni yetu ya Onja na Ushinde, na kuna watu wameshaanza kula maisha hivi sasa. Shida yenu nyinyi waga hamwamini waandishi, yaani nyinyi mnachukua taarifa mnawapelekea watu, nyinyi hamshiriki. Kuna watu maisha yao yamebadilika hivi sasa kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Ukisha kunywa Mo Cola yako kwenye kifungo soma, utapata zawadi, unaweza ukapata fedha ukanunua kamera mpya za Kishamba TV. Nakwambia. Kwa hiyo siku ya tarehe 19 kutakuwa na zoezi zima la zawadi mbalimbali kutoka Mo Cola, na wale ambao watashinda pale pale watapata zawadi zao hapo kwa papo. Sasa mengi kuhusiana na kampeni nzima ya Onja na Ushinde na tukio zima la tarehe 19, nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa masoko kutoka Emitel aje atueleze sasa kiundani kabisa kuhusiana na jambo la tarehe 19. Lakini kwenye kuongezea hapo hapo, tarehe 19 mimi binafsi sitoenda Benjamin Mkapa kuangalia mechi. Tarehe 19 nitakuwa Mwembe Yanga kuungana na wanasimba wenzangu kuangalia mechi. Sasa mimi nishazoea vibe. Sasa siwezi kukaa uwanjani hata kama na enjoy boli, lakini niko uwanjani kama nasikiliza mawaidha, nimetulia, niko peke yangu, siwezi.
Lazima niende kwenye fujo, kwenye kelele. Mwembe Yanga ndio kuna kila kitu siku hiyo. Bi Fatma, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi, waheshimiwa waandishi wa habari, mashabiki wa Simba Sports Club na wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko METL Group. Kwa niaba ya METL Group na Simba Sports Club, napenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwenye mkutano huu muhimu sana. Leo tunayo furaha kubwa kutangaza mwendelezo wa jitihada zetu za kuleta furaha na burudani kwa kampeni inayoendeshwa kwa kushirikiana na MO COLA. Katika kuendeleza dhamira yetu ya kugusa maisha ya watu, tunatangaza rasmi tukio kubwa la upeperushaji wa mechi ya Simba Sports Club moja kwa moja kupitia skrini kubwa itakayofanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga. Hili ni tukio maalum la kifamilia lenye burudani, michezo na zawadi kemkem. Yatakayojiri Mwembe Yanga ni ya kwanza, upeperushaji wa mechi moja kwa moja. Mechi ya Simba Sports Club itapeperushwa moja kwa moja kupitia kubwa za kisasa. Ya pili ni burudani mubashara, muziki, michezo ya watoto na burudani mbalimbali kwa familia nzima. Na ya tatu, zawadi kubwa kupitia Onja na Ushinde. Kwa washindi watakaobahatika siku hiyo, mashabiki watapata nafasi ya kushindia zawadi kubwa kama vile bajaji, pikipiki ya Moboxer, soda za bure na pesa taslimu hadi shilingi milioni 10 kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Wito kwa mashabiki wetu, karibuni kwa wingi Mwembe Yanga Stadium, tusherehekee, tufurahie burudani na tuendelee kuungana kama familia kupitia MO COLA na Simba Sports Club. Simba ni moyo wa watu. Asanteni sana. Asante.
Asante sana. Sasa ndugu zangu, kama kuna maswali ni yakaribishe. Eh? Naam, swali la kwanza. Leo hamna maswali katika hali ya kushangaza, hata la la kubumba.
Bana, mimi kwanza naitwa Uhuru Salum kutoka Migani TV.
Ndio.
Cha kwanza ningependa kufahamu hali ya kikosi kwa sababu wewe ni msemaji wa timu.
Ndio.
Ningependa kufahamu hali ya kikosi kama kuna wachezaji ambao wana mashaka ya kukosa mchezo kutokana na sababu mbalimbali. Pia pressure iko vipi baada au wachezaji wamepokea vipi taarifa hii ambao wanakwenda kucheza katika uwanja wa nyumbani, lakini mchezaji wao 12 ambaye ni supporter wao hayupo, wameipokea vipi na pressure iko vipi kuelekea katika mchezo husika?
Another one.
Ahmed, naomba niongezee hapo.
Sawa.
TV.
Ndio.
Kuna komenti moja nilisoma sehemu yule jamaa anasemaje? Mimi nitajifanya ni shabiki wa SMR nitavaa jezi yao. Hiyo kwa upande wangu.
Umechanganya.
Sorry, nimechanganya.
Aha.
Na hiyo
Mashabiki wa Simba.
Ndio.
Tulikuwa pamoja tokea mnazindua kampeni hii ya MO COLA. Leo tumekuwa pamoja kwa mara nyingine, lakini hakuna sehemu ambapo mmegusia bei elekezi ya MO COLA ni shilingi ngapi.
Okay. Sawa.
Swali langu ndio hilo.
Ah, basi nafikiri maswali yamekwisha eh?
Tutayapata kwenye maelezo.
La kuongezea
Ndio.
toka naitwa mwandishi toka Dunia Leo.
Ndio.
Toka tulivyozindua hiyo kampeni mpaka leo hii, Wanufaika wangapi wameshapatikana?
Wanufaika.
Yeah, wengi sana, kuna watu wengi mpaka shilingi moja.
Okay. Sawa. Tumalizie. Tuwahi tukaswali Ijumaa leo eh? Na mimi kuna sehemu anasubiri nikatoe mawaidha, kwa hiyo tumalize haraka haraka. Miguu na uongo. Hali ya kikosi. Kikosi kinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji wote wameanza na kumaliza mazoezi. Leo tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili insha Allah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine. Wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi.